Watazamaji wangu, karibuni sana katika chaneli ya Dr. Prophet Mwonaji. Ninawakaribisha sana mahali popote mulipo duniani. Mujisikie mumekaribishwa na Dr. Nabii Mwonaji. Mimi ninawatibu watu wenye matatizo mbalimbali. Ninawasaidia watu walio na matatizo mbalimbali mahali walipo, wakiwa karibu, wakiwa mbali, nawasaidia mahali popote walipo. Kwa hivyo ninataka kukukaribisha kwa njia ya kipekee ili na wewe kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii ya Dr. Prophet Mwonaji, nimekukaribisha sana. Masomo yetu ni mengi katika chaneli hiyo. Ukifuata uteremuke kutoka juu kwenda chini, kuna masomo mengi sana. Nimekuwa nikiyatoa masomo mara kwa mara, yako masomo mengi sana, na ninawaelimisha watu mambo mbalimbali. Na vile vile ninaendelea kutoa masomo siku kwa siku kwa ajili ya faida ya watazamaji wa hii channel ya Dr. Prophet Mwonaji. Mpendo wangu ni kuombe kwamba unapoingia hapo kwa hiyo channel, kwanza subscribe kwa hii channel, alafu like, comment, share my videos, ili ninapoweka masomo na wewe uweze kuwa mmoja wa wale ambao wanapata masomo yangu yanapokuja hewani. Niwaambie kwamba Dr. Prophet Mwonaji pia ninapeana vidani, ninapeana pete, samali na utajiri kwa wale wanataka mali, kwa wale wanataka pesa, wanataka mambo makubwa. Niko hapa kwa ajili yenu, walio na matatizo ya ndoa, walio na matatizo ya kikazi, walio na matatizo ya kifamilia, walio na matatizo ya kimizimu, walio na matatizo ya kuteswa na majini, walio na matatizo ya kuteswa na wenzao, wanaotaka biashara zao ziinuke. Chochote kile unachokitaka, kutana na Nabii Mwonaji kwa namba yake ya WhatsApp ile ninatumia, niko na namba moja natumia. Na wale wanataka kujiunga katika somo ama shule ya Nabii Mwonaji, mlango uko wazi, kujeni kwa WhatsApp yangu ukaniambia, nitakuweza kukuingiza katika ile shule ya Nabii Mwonaji, mahali ninafundisha wanangu walio katika lile shule. Kuna kitu hapa nataka niweke vizuri. Watu wengi wanakuwa na mambo ambayo hayaeleweki, na sisi kama waadhiri tunakuja kuwaambia kitu ambacho ni kama unasoma Korani, kama unasoma Biblia, na mimi nakuja na Biblia nikuambie kuna mambo makubwa sana watu wengi hawawezi kuyatambua kama hawajapewa ile hekima na maarifa. Hosea 4 mstari wa 6 inasema watu wangu wanapotea, wanaangamia kwa kukosa hekima na maarifa. Leo hii watu wangejua siri ya tiba ya miti, watu wengi wangeweza kusuluhisha matatizo yao. Watu wanapoenda kwa mahospitali wanapewa vidonge, sijakataa kwenda hospitali, lakini kuna magonjwa mengine watu wanaenda wanapewa vidonge, wanadungwa sindano ambazo zinawaongezea magonjwa zaidi kuliko wapone, wanaendelea kuongezewa shida zaidi kwa miili yao, na watu hawa wameendelea kuumia sana. Kwa hivyo ni kitu gani Biblia inaongelea? Nianze na kitabu ya Yeremia. Kitabu ya Yeremia, wale wahubiri wachungaji mnasema kwa nini watu wanafundisha elimu ya miti? Kwa nini watu wanafundisha miti? Ni uchawi, ni ushirikina. Nataka nikuambie wewe mtazamaji wangu, hujui unachokisema, wewe hujajua Biblia, kuja tukufundishe kwa sababu inatakikana ufundishwe Biblia sawasawa, ndio ujue Biblia inasema kitu gani. Ukisoma kitabu ya Yeremia, na nitaisoma Yeremia 46, Yeremia 46 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: Yeremia 46 mstari 11, Biblia inasema hivi: panda uende Gileadi, panda uende Gileadi ukatwae seli. Panda uende Gileadi ukatwae seli, hii binti bikira wa Misri, unatumia dawa nyingi bure tu, hupati kupona kamwe. Nataka unisikize mwanangu, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Muhindu, uwe Mpagani, hapa niko na hoja kwamba Biblia inasema hivi: panda uende Gileadi ukatwae zeli, e binti bikira wa Misri, unatumia dawa nyingi bure tu, upati kupona kamwe. Sasa nikuulize, hapa Biblia inasema kwamba kuna mtu anaambiwa panda ende Gileadi akatwae seli. Seli inaweza kuwa ni miti, inaweza kuwa ni madawa. Hapo anaambiwa binti bikira wa Misri, unatumia dawa nyingi bure tu, upati kupona kamwe. Yaani watu wengi wanatumia vidonge, wanatumia madawa na hawaponi, na maradhi yanaendelea kuwaumisha, watu wanaendelea kuumia, watu wanaendelea kudhoofika, watu wanaendelea kuathirika. Sasa Biblia inakuuliza wewe unayetumia dawa nyingi, unatumia dawa bure, upati kupona. Kwa nini uponi? Tusome tena kitabu ingine. Nataka leo uwe hapa mtazamaji wangu kabla niingie kwenye somo. Yeremia hiyo 8:22. Yeremia 8:22 inasema hivi: je, hapana seli katika Gileadi? Huko hakuna tabibu? Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu? Yeremia anasema hapana seli katika Gileadi, huko hakuna tabibu? Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu? Sasa anasema kuna mji huo unaitwa Gileadi. Sasa ienda ikawa na we huko mahali unaishi, unaweza kuwa unaishi Tanga, unaishi Kenya, unaishi Uganda, mahali popote unaishi, tuite ndio mji wa Gileadi. Na hapo ndio Yeremia anauliza, je, hakuna watabibu katika nchi hiyo unaishi? Nchi hiyo ya Gileadi hakuna watabibu? Mbona watu wangu hawaponi? Mbona watu wangu hawaponi? Mbona afya zao hazijarejea? Hapo sasa, hapo ndio maneno iko, mbona afya za watu wangu hazijarejea? Mbona watu wangu hawaponi? Mpendwa mtazamaji wangu, ninaposoma maneno haya yananipa nguvu, yananipa moyo ya kwamba Mungu ukimjua vizuri, yeye ndiye anatuagiza watu waende watafute madawa, watumie ili yaweze kuwasaidia kwa kuwaponya katika magonjwa yao. Na hivyo basi tukijua haya yataweza kutusaidia sana na kutuponya kuliko yale mengine ya kemikali. Hizi vitu tunapeana ni vya muhimu sana, na hakuna dunia haina miti, hakuna dunia haina uchawi. Ninaposema hivyo, ninajua uende kwa Wahindi wachawi wapo, uende kwa Wazungu ndio wachawi wakubwa duniani. Kila kitu duniani ni cha muhimu sana. Siku ya leo, wapendwa watazamaji wangu, tena niweze kuwapa majina ya muhimu.
Nimekupa hayo masomo ya Biblia ili usiwe unauliza kwa nini Nabii Mwonaji yeye anafundisha vitu ambavyo miti, elimu ya miti, elimu ya hii, elimu ya hii. Ninafundisha hivyo kwa sababu visaidie watu. Biblia inatuuliza kwamba hakuna mtabibu hapo Gileadi. Kwa nini watu wanaumia? Kwa nini watu hawaponi? Kwa nini watu wanakula madawa mengi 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 bila kupona? Haya, ndio tumekuja tuwasaidie watu wapone. Nimekuja ili watu wafunguliwe, watu wawekwe huru. Kuna watu wameteseka, wametumia mali nyingi, wameenda hapa na pale bila kupata msaada. Lakini nimekuja ili watu wengi waweze kufunguliwa, watu waweze kuwekwa huru, watu wapate afya, watu wapone. Kama umerogwa nitafute. Kama kuna kitu chochote kimekusumbua, nitafute. Kama kuna shida yoyote inakusumbua, kama kuna tatizo lolote linakusumbua, nitafute. Kuna majina nataka niwape leo, na haya majina yanaweza kukusaidia kwa sababu ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Majina haya ya kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kukufanyia uwepesi kwa mambo yako, nataka niyaweke wazi. Nataka niyaweke wazi hapa kidogo leo, na Bwana atusaidie sana. Katika simu yangu hii kuna jina, sijui kama itachukua vizuri hapa. Naona kama kwa nataka nitumie hii kuwaonyesha, lakini ienda igawa nipate matatizo ya kuonyesha. Kwa hivyo basi itabidi niweze kutumia njia ingine. Kuna jina la Mwenyezi Mungu, na hilo jina ukilitaja litaweza kukufungulia milango ya kile unachotaka. Na haya majina, wale watu wamesoma sana, wale wahadhiri wakubwa, kuna watu wamesoma sana, kuna watu wanajua mambo mengi sana. Kwa hivyo ninaomba uweze kunifuatilia kwa umakini sana. Ienda igawa nitafute kalamu hapa ili niweze kukusaidia uweze kujua ni kitu gani ninatamka. Nataka nitumie kalamu ili niweze kuandika, na kwa hivyo basi nakuomba univumilie ili nipate kalamu niweze kukusaidia. Kuna vitu vingine vinataka watu tuweze kuwaonyesha wazi kwa sababu inatakikana mtu aonyeshwe kitu asiende kufanya vituko zake. Kuna jina ambalo jina hilo linaitwa, kuna jina linaitwa Rahim. Na hili jina tunataja ya Rahim. Hili jina nimeandika hapo. Hili jina nimeandika hapo. Sijui kama unaliona vizuri. Sijui kama umeliona vizuri. Wacha niseme hivi. Kuna jina tukufu la Mwenyezi Mungu, hawa wahadhiri wanayatumia haya majina ili kuleta kusaidia watu hapa duniani. Na hii inataka elimu, inataka maarifa. Bila maarifa huwezi kujua. Ninafundisha, lakini ukilitaka hilo jina nakuomba unitafute ili niweze kukuandikia vile linaandikwa. Ndio wakati unaenda kulisoma wewe usome vile unaliona.
Kwa hivyo basi mimi wacha niende kwa somo. Kama we ni Muislamu, najua unajua kitu gani nitaenda kutaja. Majina haya tumeyatoa katika siri za vitabu vya Waislamu. Na hivyo basi usiniulize ati mimi ni Muislamu ama nini. Mimi nimekuja nikupe faida ikusaidie wewe. Kwa hivyo usiniulize maswali mengi. Kutaja jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa Ya Rahimu, Ya Rahimu, Ya Rahimu. Jina hili ni la Mwenyezi Mungu. Kuna faida kubwa za kiroho na kimaisha. Nataka unisikize vizuri. Kwa kulitaja jina Ya Rahimu, jina tukufu la Mwenyezi Mungu, kuna faida kubwa za kiroho na kimaisha. Huleta utulivu wa moyo, hufungua milango ya riziki na mafanikio, na umukinga muumini na dhiki au shida mbalimbali. Au shida mbalimbali. Hapa kuna baadhi ya fadhila na faida kuu za jina hili. Kuvuta rehema na baraka. Kukariri jina hili mara kwa mara humfanya mja ajaliwe rehema. Ajaliwe rehema. Kulitaja jina hili linamfanya mtu ajaliwe rehema za Mwenyezi Mungu na kupata huruma kutoka kwa watu wengine. Usikie, utapata huruma kutoka kwa watu wengine kama unalitaja jina hili la Mwenyezi Mungu, Ya Rahimu, Ya Rahimu. Pia unafunguliwa riziki na nuru. Kulisoma mara kwa mara hasa asubuhi. Nataka unisikize sana, hasa asubuhi huaminika kuondoa umasikini, huondoa umasikini, kuleta wepesi katika utafutaji na kuangazia moyo kwa nuru ya kiimani, kujibiwa dua na kinga dhidi ya maafa. Kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia jina hili, kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia jina hili humusaidia mja kujiepusha na balaa, na ni njia ya kuomba dua zake zipokelewe na kujibiwa kwa wepesi. Kupata utulivu wa moyo, huondoa hofu, wasiwasi na uchungu wa moyo na kumfanya mtu ajisikie yuko karibu na Mungu muumba wake. Unaweza kusoma au kufanya wadhifa wa jina hili kwa kulitamka Ya Rahimu, Ya Rahimu idadi maalumu kama vile mara 100 au 1000 kila siku, ukiwa katika hali ya usafi, utulivu na unyenyekevu. Kwa hivyo, wapendwa watazamaji wangu, nimekuja kukupa faida ya jina Ya Rahimu, Ya Rahimu. Ukilitaja jina hili kila asubuhi mara 100, mara 100, uwe mahali patulivu na uwe msafi na uwe kwa unyenyekevu, utaje kwa namba 100, mara 100. Ama ukiwa na nafasi, taja mara 1000. Utapata mambo ya riziki, milango ya riziki zitakuwa zinafunguka. Mwenyezi Mungu atakufanyia uwepesi kukufungulia mambo ya riziki zako. Kama kuna mambo yako yamefungika, jaribu kufanya hivi uone kile Mwenyezi Mungu atakufanyia. Kwa Kwa hivyo hii ni faida kubwa sana ya wahadhiri wakubwa duniani, wameificha, hawataki kuwapa watu wengine kokote duniani. Kwa hivyo ninaomba uweze kutafuta jina hili Ya Rahimu, Ya Rahimu, uwe unalitumikia kulitaja asubuhi kama hujaenda mambo yako. Ehe. Jina hili tena ni kinga ya kukuhifadhi, ya kukulinda mambo mabaya yasikupate. Ukilitaja jina hili litaweza kukusaidia sana sana sana. Watu wengine wanafikiria ni mchezo. Hii sio mchezo, na kuambia ukweli. Haya majina yako na siri kubwa sana. Haya, jina lingine ambalo tunaenda kuliangalia ni jina linaloitwa Ya Lathifu, Ya Lathifu, Ya Lathifu, Ya Lathifu. Jina hilo ni la Mwenyezi Mungu, na hilo jina Ya Lathifu, Ya Lathifu linamaanisha mpole au mwenye wema na ukarimu uliofichika. Jina lake lina Mwenyezi Mungu linamaanisha mpole, mwenye rehema na mambo yaliyofichika. Kuna baridi huku Kenya. Sasa hili jina Ya Lathifu, Ya Lathifu ni mwenye wema na ukarimu uliofichika. Kukumbuka na kusoma jina hili kama vile Ya Lathifu mara kwa mara, mara kwa mara, kulisoma jina hili kama vile Ya Lathifu, Ya Lathifu mara kwa mara kuna faida zifuatazo. Kulingana na mafundisho ya Kiislamu, kuleta utulivu na amani, husaidia kuondoa hofu, wasiwasi na msongo wa mawazo na kuleta utulivu wa moyo na kufungua milango ya riziki na kufungua milango ya riziki na uepuzaji wa mitihani. Hurahisisha mambo magumu na huleta riziki isiyotarajiwa au kupitia njia ambazo mtu hazijui. Kujibiwa dua ni kinga na ni njia ya kuomba faraja wakati wa shida, ni njia ya kuomba faraja wakati wa shida, dhiki au dhuluma. Ulinzi dhidi ya maovu husomwa kama kinga dhidi ya madhara hususani kwa wanaosafiri au wanaoogopa shari ya viumbe. Kuboresha mahusiano, humsaidia mtu kupata upole, subira na kuishi vyema na watu wanaomzunguka. Unaweza kusoma au kutaja jina hili kama Ya Latifu, Ya Latifu kwa idadi ya maalumu kama vile 129 au 133 kutegemea na mafunzo, ukiwa na nia ya kupokea wema wa Mola wako. Kwa hivyo jina hili Ya Latifu, Ya Latifu linafungua mambo pia ya riziki na ni kinga katika maisha yako. Ninaangalia yale mambo ama yale majina yanasaidia watu kufungua milango yao ya mafanikio, milango yao ya riziki. Ukilitaja jina hilo Ya Latifu, Ya Latifu mara 129 au 133 asubuhi, kama unaamuka na uwe msafi mahali patulivu, Mwenyezi Mungu atakufanyia kwa kumuomba e ya Rabbi. Unapotaja majina haya ukitaja ukimaliza, Weka nia yako, tia nia kwamba e ya Rabbi, na kuomba kupitia jina hili lako tukufu ya Latif, ya Latif, na kuomba ukanifungulie riziki zangu, ukanifungulie kipato changu, ukaniletee, ukanifanyie uwepesi wa kupata hela, ukanifanyie uwepesi wa kupata pesa, ukanikinge na maovu ya hapa duniani, ukaniondolee mitihani, ukaniondolee mikosi, maajali. Haya maneno unatia nia baada ya kumaliza kutaja 129 au 133 unatia nia. Ndio tunasema unaweka manuizi ya kumwambia Mola wako kile unachotaka akufanyie kupitia jina hili tukufu ya Latifu. Hata hapo hiyo jina tumetangulia kusema, unapolitaja lile jina pia ya Rahimu, ya Rahimu, ukimaliza unamwambia Mola wako hey ya Rabbi, hey ya Rabbi, kupitia jina hili tukufu ya Rahimu, ninakuomba ukanirehemu, ukanikumbuke, ukanifungulie marango, ukanifungulie madirisha ya milango ya riziki zangu, zimefungika, zimekwama, na kuomba unifungulie. Kwa hivyo unamwambia Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu atakufanyia uwepesi. Mpendwa mtazamaji wangu, mwanangu, ni kweli kabisa Biblia inaposema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa hekima na maarifa. Mimi nimekuja nikupe hekima, nikufungue. Mimi ni kama opener ile ya kufungua soda. Mimi ni opener na kufungua macho na kufungua akili zako. Mimi nafungua akili zako, nafungua mawazo yako, na wewe uweze kuona. Hakuna kitu ya muhimu sana kama mtu kukupa information. Watu wengi wanakosa information. Ukipata information unapenya. Kila kitu kinataka uwe na information, uweze kusucceed, uweze kufaulu, lazima uwe na information ya hiyo kitu. Kwa hivyo basi tuende jina lingine linalofuata. Kuna jina linaitwa Yabasit, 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 Yabasit. Na hilo jina ni la Mwenyezi Mungu Alibasit, mupanuzi, lina maana yeye anayepanua riziki. Hili jina ya Basiti lina maana kwamba yeye ndiye anayepanua riziki na rehema na kuleta wepesi na furaha katika nyoyo za waja wake. Faida na fadhila kuu za kusoma na kuliomba jina hili ni pamoja na kufunguliwa riziki. Kuomba jina hili husaidia kupanuliwa kwa riziki, kupata utajiri wa hali na kuongezewa baraka katika kila hatua ya maisha. Amani ya moyo huondoa hofu, wasiwasi na dhiki, na badala yake huleta utulivu, furaha na kupanuliwa kwa kifua chako, kutoa hofu na kujenga utajiri. Inapendekezwa kulisoma mara kwa mara wakati wa sala za asubuhi, hususani mara 10 ili kujiepusha na umasikini na kupata utoserehevu. Kwa hivyo jina hili unatakikana ukalisoma asubuhi kama vile Mwenyezi Mungu akikusaidia. Jina hili unalisoma ya Basiti, ya Basiti mara 10 peke yake asubuhi. Uwe msafi, uwe mahali patulivu, uwe umenyenyekea, ukilitaja ili jina ya Basiti, ya Basiti mara 10, utaona vile Riziki zako zitafunguliwa, na kupitia hili jina utapata utajiri wa halali, utapata utajiri wa halali na maisha yako yatakuwa yanaenda hatua zingine. Inaondoa hofu na wasiwasi na kupanua mipaka yako ya kipato. Watu wengi wamejenga utajiri kupitia hili jina ya Basiti, ya Basiti, ya Basiti. Kwa hivyo na kuomba uwe unalitaja asubuhi ni mara 10 peke yake kila siku. Fanya hivyo, usiwe na usichoke. Na wewe ukiona hili lingine alikuletei mafanikio, alikuletei matokeo, enda hilo lingine. Fanyeni kama ni siku 7 kwa jina moja, siku 7. Ukiona halina matokeo, enda hilo lingine. Ukiona hili linaleta matokeo, kwamilia hapo. Ujue hapo sasa ndio wewe laini yako ndio hiyo. Sasa kila mtu achague ataenda na jina gani hapa ili aende kufungua mipaka yake ya riziki zake. Nikuje nikulete tena katika jina lingine. Kuna jina lingine hapa nalo linaitwa jina la Mwenyezi Mungu Azizakuru, Azisakuru, Azisakuru, Azisakuru ama Yasakuru, Yasakuru. Tutakuwa tunalisoma Yasakuru, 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 Yasakuru. Jina hili Yasakuru lina maana ya mwenye kushukuru au mwenye kupokea na kudhawabisha shukurani. Huwa anadhamini matendo mema madogo kwa kuyapa thawabu kubwa na msamaha. Faida na fadhila za kumtaja na kumuomba Mungu kupitia jina hili ni pamoja na kuongezewa baraka. Kwa hivyo unapolisoma jina hili unaongezewa baraka na kumdhukuru kwa jina hili kunamfanya mja aongezewe riziki na baraka kwa sababu ya tabia ya kushukuru. Kwa hivyo ukienda kumwomba Mungu kwa kumshukuru jina hili, ndio maana ya Sakuru. Ya Sakuru, ya Sakuru, ya Sakuru. Maana yake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukimshukuru anakuongezea kwa sababu wewe umelitaja jina hili la Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru jina hili ya Sakuru, ya Sakuru. Unaongezewa riziki na baraka kwa sababu ya tabia ya kushukuru. Kufutiwa dhambi humusaidia mja kupata msamaha na kusaviziwa madhambi. Unasafishiwa madhambi yako halafu kutokana na ukarimu wa Mola, kuvumilia mitihani huleta utulivu wa moyo na kuondoza huzuni au kukata tamaa wakati wa shida, kwani humfanya mtu atambue fadhila, humfanya mtu atambue fadhila za Mungu. Kutia nuru na upendo humfanya mja ajenge tabia ya utii, unyenyekevu na shukrani kwa Mwenyezi Mungu na viumbe vyake. Unaweza kulisoma kwa wingi kama vile ya Sakuru, ya Sakuru, ili kuomba utulivu, kuridhika na kile ulicho nacho na kuongezewa neema. Soma zaidi kuhusu sifa hizi tukufu kupitia kwa kumwomba Bwana kupitia hili jina la kumshukuru. Wewe litaje, litaje sana hili jina, halina idadi ya kulitaja, ila ukilitaja litaweza kukusaidia sana. Kuna watu wengine nilishawaambia hapo nyuma, nikaweza kuwaambia kwamba kuna mambo mengi sana katika dunia hii. Nikawaambia kwamba kuna mambo mengi sana katika dunia hii. Kuna mambo mengi katika dunia hii. Nataka nikuongezee kitu kingine hapa. Wapendwa, kuna mambo mengi kwa hii kazi, kuna vitu vingi sana. Kuna mambo mengi kama vile kuna jina linaitwa Bismillahi, Bismillahi Rahmani Rahimu, Bismillahi Rahmani Rahimu. Na hili jina mnalisikia Waislamu wakilitaja sana, Bismillahi Rahmani Rahim, Bismillahi Rahmani Rahim. Unaona, wanalitaja jina hilo sana, wanalitaja hilo jina sana. Kuna faida nataka nikupe. Ukienda mahali watu wakileta chakula wakiweka kwa meza, na wewe unashuku hii chakula inaweza kuwa na sumu ndani yake ama imewekwa matego. Wewe kwa moyo wako, kimoyomoyo, wewe sema Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Kwa moyo wako, ile kama kuna sumu haitakudhuru. Mwenyezi Mungu atakusaidia. Unaweza kosa kukula hiyo chakula hapo. Kuna kitu kinaweza kutokea ukakosa kukula ile chakula hapo hapo. Ama ukila haitakudhuru, lakini wengine itawadhuru. Kwa hivyo basi, hilo jina liko na siri kubwa sana. Na nikupe siri ingine ya hilo jina Bismillahirrahmanirrahim. Ukilisoma jina hilo mara 21, mara 21, usiku huo huwezi kuibiwa wala jambo mbaya halitakutana na wewe wala tatizo lolote. Kwa hivyo ukilisoma hilo jina, hakuna tatizo litakupata katika usiku huo, utakuwa salama. Unapoenda kulala, soma hilo jina Bismillahirrahmanirrahim, soma mara 21. Utaona kile ambacho Mwenyezi Mungu ataenda kukusaidia, kukufanyia. Tena nikupe siri, na hili nimefanya na nikaona matokeo. Kama unataka uonyeshwe mchawi anayekusumbua usiku kama umelala. Hapa ndio watu wanatakanga kusikia, sababu ni patamu sana. Wengine wanataka kusikia hapa sababu ni patamu sana. Kama unataka kumjua, kumtambua mchawi anayekuwangia usiku. Nimelifanya nikiwa katika maeneo ya nyumbani huko wakati usiku, nikalisoma, na ukilisoma Bismillahirrahmanirrahim mara 21, ukimaliza unasema, "Ee ya Rabbi, nakuomba unionyeshe mchawi anayeniwangia, anayekuja kwa boma yangu, nimuone kwa macho yangu live. Anayeniwangia, nimuone kwa macho yangu live. Asikuje kwa mafumbo. Akikuja kwa boma yangu nimuone live." Unasikia vile pako patamu hapo, nimuone live. Na hili ninakwambia bila kuenda hivi hivi kwamba nimelifanya na nimeona matokeo yake. Halafu ukilisoma Bismillahirrahmanirrahim mara 21, huo usiku unalisoma saa ile unaenda kulala na usiongee na mtu. Saa ile unaenda, we lisome tu saa ile umeingia kwa kitanda na usiongee na mtu saa hiyo. Kwa hayo majira usiongee na mtu yoyote, wewe lala. Ehe. Lakini uliweka nia, baada ya kulisoma mara 21, unasema, "Ee ya Rabbi, Na kuomba kupitia kwa jina hili lako tukufu la Bismillahi Rahmani Rahimu, unionyesha adui wangu anayekuja kwa boma yangu, awe mwizi awe mchawi, nimuone kwa sura yake, nimuone. Na kuambia usiku huo we lala na ulale, usiongee hata na simu, usiongee simu na sima. Usiku huo usiongee na mtu yoyote katika usingizi. Akija mchawi katika eneo lako, utamuona live live, utamuona live live. Yaani akiingia tu hivi. Nilipokuwa nyumbani wakati moja, nikalisoma hilo jina, nikaingia nikalala. Ilipofika masaa ya saa 8 ya usiku, nikaonyeshwa mtu akija kwa boma na nikamuonyeshwa, nikamtambua ni nani. Kisha ninapomuona nina sasa live ndio nijue ni ukweli kabisa. Huu hizi nini umbwa zetu zikaanza kumkimbiza, zikaanza kumkimbiza huko nje, zinaanza kupweka, zinaanza kumkimbiza. Hapo sasa na mimi nikaamuka, nikajua kwamba kweli akaingia. Vile nilimuona akiingia kutoka kwa lango, anakuja kwa boma, live unamuona live vile ana maeneo yoyote anatokea unamuona kabisa, unamuona vile anakuja mpaka hata akifika hapo kwa boma, kila anafanya unamuona. Kama uko na umbwa utasikia zikianza kubweka na umemuona, lakini kama huna umbwa utamuona, utamuangalia kila anachokifanya kwenye hiyo runinga. Unajua ni runinga unaletewa kwenye akili zako, unaona kila kitu anachokifanya na unamtambua ni adui wako. Lakini pia niseme hivi, unapofunuliwa adui wako, usiende kumfanyia jambo baya. Wewe jua kwa moyo wako, huyu ndiye adui ananiwangia, huyu ndiye adui ananitesa. Kwa hivyo kaa na siri zako na Mwenyezi Mungu atakusaidia, lakini usiende kufanya kulipiza ubaya kwa ubaya. Hapana, ninashauri hivyo. Ukitaka kufanya hivyo, basi ukuje kwangu, mimi nitakupa njia za kufanya na kumuumbua adui wako, tutamumaliza kwa njia nzuri, sio njia ya kwenda kuchukua upanga na kukata mtu. Hapana, tuko na njia, tuko na silaha ya mnyonge. Hakuna jambo lisilowezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Nakwambia kabisa kwamba hakuna jambo lisilowezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinawezekana hapa duniani. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, namba ya mawasiliano ni +254720863293. Hiyo ndio namba ya mawasiliano ya Dr. Prophet Mwonaji. Asanteni sana kwa wale ambao mumeendelea kunifuatilia. Ninawaomba muendelee kushare my videos, muendelee kulike, muendelee kucomment mahali popote mulipo. Tena ninawatakia mema mpaka Mungu akitujalia tena kukutana, tutasema asante kwa Mungu. Mungu awabariki mahali popote mulipo, neema za Bwana ziwe pamoja nanyi. Amen.